Tutaenda kuona pia ni kipi ambacho kitafanyika kwenye mechi hiyo. Na kuelekea kwenye hii mechi ya leo, tayari amezungumza Popat na kusema kuwa wametoka kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini jambo muhimu zaidi kwenye ligi hii hakuna timu inayotusumbua. Malengo ya Azam FC ni ubingwa pekee. Kumradhi, amezungumza Hashim Ibwe, afisa habari wa klabu ya Azam FC. Malengo yao ni ubingwa. Kutoka klabu bingwa kule wametolewa na wamerudi nyumbani, focus yao yote ipo kwenye ligi.
Yes, malengo yao ni ubingwa kama ambavyo yeye anavyozungumza, lakini ukirejea msimu uliopita chini ya CEO Popat Abdul Karim anakuambia kwamba project ya Azam ni misimu mitatu, si ndio? Kuhakikisha kwamba wanaanza sasa kuyafikia malengo yao. Na sofa ukiangalia ni msimu mmoja na nusu wakiwa chini ya kocha Yusuf Dabo, na natarajia kuweza kumuona akipewa muda zaidi kuweza kuitengeneza hiyo project ya hiyo misimu mitatu kuhakikisha kwamba inaenda kuwa salama zaidi. Lakini wao matamanio yao ni kuweza kushinda kwenye mechi ya kwanza, na bahati nzuri pia hata kwa upande wa JKT nao pia ni mechi yao pia ya kwanza katika upande wa ligi. Nilikuwa namsikiliza Hassan Dilunga namna ambavyo alivyokuwa anazungumza kuelekea kwenye mechi hii ya leo. Matarajio yao makubwa ni kuhakikisha kwamba mechi ya kwanza wanaenda kwenda zaidi kwenda kupata matokeo, na si tu kwa upande wa Hassan Dilunga, hata kocha wao pia Ahmada Ali ameweza kuzungumza akigusia pia namna ambavyo wachezaji wamekuwa wanamuonyesha motivation katika upande wa viwanja vya mazoezini. Hii yote ni kuhakikisha kwamba anaenda kupambana vizuri. Ukiangalia kwenye mechi ya mwisho JKT aliweza kupoteza pale, si ndio, kwenye uwanja wao pale Mbweni, na timu ya Azam ilikuwa kwenye presha kubwa. Cha kwanza walikuwa wanawania nafasi ya pili kwenye michezo kwenye mechi za mwisho, na jambo jingine ni kuhakikisha kwamba Feisal anakuwa mfungaji bora wa ligi, lakini naamini waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, kitu ambacho nadhani kiliwafanya pia JKT kuweza kufanya maboresho. Ukiangalia kuanzia kwenye ngazi ya uongozi kuna maboresho ambayo yameweza kufanyika, lakini pia hata katika upande wa benchi la ufundi pia kuna maboresho pia yameweza kuweza kufanyika. Tunaiona JKT ikiwa na kocha mpya ndani ya huu msimu kwenye ngazi ya uongozi kuna Jemedari Saidi ambaye pia anaijua Azam nje ndani, na mwanzo alikuwa anasema kwamba yeye ni moja kati ya mashabiki wa klabu ya Azam FC. Kwa maana gani? Hapo nyuma ishawahi kuhudumu akiwa kama mfanyakazi wa klabu ya Azam FC. Nazungumza ni zaidi ya miaka 10 ambayo iliyopita, lakini haikuishia hapo. Kwenye baadhi ya mechi za Azam nyingi tulikuwa tunamuona akiwa ni sehemu ya yeye kuwepo pale kwenda kutizama namna gani ambavyo klabu yake ina perform, lakini sasa hivi anaingia akiwa kama CEO wa klabu ya JKT Tanzania. Kwa naamini ni moja kati ya mechi ambayo itakao kuwa nzuri na mechi ambayo itakayokuwa ni bora zaidi. JKT wamefanya pia mabadiliko kwenye upande wa kikosi chao. Kuna John Raphael Bocco kwenye eneo la ushambuliaji, na ni mchezaji ambaye alitoka katika upande wa kikosi cha Azam FC, anaijua vilivyo, ni timu yake pia ya zamani. Kwa hiyo ina vitu vingi sana ambavyo natamani pia kuweza kuishuhudia hii mechi kuweza kumalizika kwa matokeo ya aina gani.
Wewe unategemea uone nini leo, Ray?
Reaction.
Reaction.
Yeah, of course. Kwa investment ambayo ameifanya Azam kutoka kwenye early stages kwenye michuano ya Champions League imeanza kuwa kama tabia sasa, na inaanza kuleta questions kwamba inawezekana they are not made for it. Kwa baada ya kupoteza mchezo ama kutolewa kwenye mashindano kama yale, obvious unategemea kuwe na reaction, na wanakutana na timu ambayo inawezekana wakapata matokeo ukilinganisha in terms of quality. Azam by far amemwacha JKT na hata investment amemwacha. Kwa hiyo nategemea reaction kutoka kwa wachezaji, na inawezekana ikawa ni sehemu sahihi ya kusema okay, kule tumeteleza na kwenye ligi bado tunapambana. Lakini swala la kusema kwamba hamna timu ambayo inawasumbua kwenye ligi kuu, it's quite disrespect kwa vilabu vingine, kwa sababu hiyo klabu ambayo inazungumza kwamba hakuna timu ambayo inaisumbua kwenye ligi kuu la season imesale mechi 6, ina maana imedondosha pointi 12, imefungwa mechi 3, ina maana imepoteza pointi 9. Obviously uwezo ukasema kuna timu ambayo inakusumbua tayari tu last season kuna timu ambazo zinakusumbua. Kwa hiyo nafikiri unawapa JKT sehemu ya wao kwanza kusema okay, kama wao wamezungumza hivi basi sisi twende tukakamie, tukaoneshe uwezo wetu, na inawezekana wakawa wanatengeneza mazingira ambayo game itakuwa tough, tough, tough zaidi, na tunajua mentality za hivi vilabu ambavyo yani taasisi hizo za kipolisi za kijeshi huwa Pale ambapo zinatoka maneno kama hivi, nakumbuka Tanzania Prisons ambapo alikuwa akitolewa maneno hivyo, jinsi ambavyo anakuja kukamia game. Kwa hiyo nafikiri game itakuwa tough na haitakuwa rahisi kama Hashim Ibwe ambavyo anazungumza kwenye mdomo wake kwamba hakuna timu inayozungua na the best team inawezekana ikapata matokeo leo, lakini kutokana na quality ambayo Azam yuko nao, investment unampa hapa end, lakini sio rahisi kama ambavyo yeye Hashim Ibwe anafikiria.
Alizungumza pia kuhusiana na Dabo. Amesema kuhusu kocha wetu bado ataendelea kusalia ndani ya Azam FC, na kuhusu Feisal haondoki Azam, bado ana mkataba wa miaka 2, na akaongeza Feisal ndio mchezaji ghali zaidi wa kizawa anayelipwa vizuri nchini. At this point naweza nikadeclare hata Juma Shabani ndio mchambuzi anayelipwa zaidi nchini. Maana, yes, maana imekuwa ni kawaida mtu kuamka tu anasema huyu atavutia kwake, huyu atamvutia kwake, huyu atamvutia kwake.
Basi kwani uongo Juma?
Kwa nini sio kwa Petro Mzigu?
Sasa si inategemea tu nani anaongea.
Ila wewe ndio unafaa zaidi.
Kila hapana, kuna watu wengi, kuna Sistinho.